Habari za leo mtazamaji, popote pale ulipo, na karibu sana katika Maisha ni Nyumba. Leo ikiwa ni siku muhimu sana kwako wewe, lakini na Shirika la Nyumba la Taifa Tanzania, kwa sababu mwakilishi wako wewe leo hii anakuja kuongea na Shirika la Nyumba la Taifa Tanzania, nikimaanisha waheshimiwa wabunge wakiwa na kamati ya hesabu za serikali, yani PAC maarufu kwa jina hilo, wakitembelea Shirika la Nyumba la Taifa Tanzania. Tutapata nafasi ya kusikia shirika linasimama wapi hivi sasa. Wao watauliza maswali, tunakwenda wapi, mipango mkakati ya shirika ikoje ndani ya miaka 10, 5 ijayo. Hayo yote tunataka kuyajua katika siku hii ya leo, wakati kamati hii ya Bunge ya Hesabu za Serikali ikipita katika Shirika la Nyumba la Taifa Tanzania kuyajua haya kwa niaba yako wewe, na wewe ukaweza kuyafahamu. Jina langu ni Ephraim Kimonde, karibu sana. Maisha ni Nyumba ndiyo kwanza inaanza.
Dodoma ndipo ulipo mradi wa Shirika la Nyumba la Taifa eneo la Iyumbu. Mradi upo karibu na uwanja wa ndege, Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Chuo Kikuu cha Dodoma pamoja na kituo kikuu cha mabasi. Mradi wa Iyumbu Satellite Center umepangwa vyema ukijumuisha huduma zote muhimu kama mfumo wa maji safi na salama, umeme, maegesho ya magari na barabara zenye kupitika vema. Mradi una awamu tatu za ujenzi, ya kwanza ikijumuisha ujenzi wa nyumba 300 za makazi zenye vyumba vitatu kila moja, shule ya awali, zahanati pamoja na viwanja vya michezo. Sasa basi, hata wewe unaweza kumiliki nyumba hizi kwa malipo ya awamu au kwa mikopo ya nyumba kutoka mabenki washirika 16. Wasiliana nasi 0754 444 333 au tovuti www.nhctz.com au fika katika ofisi za NHC zilizo karibu nawe. NHC, tunajenga taifa letu.
Kamati ya Bunge ya Hesabu za Serikali imetembelea Shirika la Nyumba la Taifa Tanzania ikiwa ni wajibu wake wa kuweza kutaka kufahamu moja ya shirika ambalo liko chini ya serikali linatenda namna gani, lina uwezo kiasi gani, linasogea mbele kiasi gani, linapata faida au linapata hasara. Wa kwanza kuzungumza mara baada ya kamati ya bunge kuwasili makao makuu ya Shirika la Nyumba la Taifa Tanzania ni mkurugenzi mkuu wa Shirika la Nyumba la Taifa Tanzania, Nehemia Kyando Mchechu. Yeye anaeleza umuhimu wa sekta ya nyumba katika kuimarisha na kuutambulisha uchumi wa nchi husika ikiwemo nchi yetu hii ya Tanzania, lakini pia na mchango wake katika mabadiliko ya Mtanzania mmoja mmoja.
Waheshimiwa wabunge, tunazungumza nia yetu ya kuifanya Tanzania iwe nchi ya kati. Huwezi kuwa nchi ya kati kama wananchi wako sio nchi ya kati. Kwa hiyo sekta ya nyumba ndio ambayo it can create easier wealth creation. Nilifikiri nayo hatujaitazama kwa jicho hilo. Nazungumza kiserikali. Marekani ndio serikali muflis kuliko serikali zote, kwa sababu inadaiwa kuliko nchi zote duniani. Lakini nchi tajiri kuliko zote ni ipi? Marekani, kwa sababu utajiri wake uko kwenye total enterprise ya nchi ile. Akina Bill Gates, akina Warren Buffett wana own nini? Ndio utajiri wa nchi ulivyo, sio serikali inakuwa ina own nini, hapana. Sasa nasema wealth creation itatoka kwenye sekta ya nyumba kwa sababu tumesahau property appreciation. Mlionunua vile viwanja vya 20,000 utaniambia leo vinauzwa shilingi ngapi? Kwa hiyo ndio wealth creation, unamwezesha huyu Mtanzania aliyekuwa na milioni 4 all of a sudden kuwa na milioni 100. Unazungumzia mortgage opportunity na probability na possibility ya kwamba ninapokuwa sasa na ile nyumba naweza nikaenda nikakopa. Ninapokuwa na nyumba naweza nikafanya rental income. Ninapokuwa na nyumba naweza nikaamua kuuza kama ambavyo ningeuza kile kiwanja, sasa ningekuwa nime generate uchumi. Ndio wealth creation tunasema hatuja emphasize enough. Economic multiplier, mwenyekiti, ina affect economies, sector nyingi, industries, banks, media and advertisement. Ukisoma magazeti ya nje ya wenzetu nje mkisafiri, kuanzia magazeti na TV zao, asubuhi jioni ni matangazo ya nyumba zinazouzwa tu, kwa sababu ndio segment yao kubwa. Traders, tunazungumzia professional careers, formal na informal sectors. Lakini taxes, una tax nyingi na kubwa sana ambayo unaweza ukaipata kwa urahisi sana kutoka sekta ya nyumba kwa mapana yake. Na ukizungumza VAT, na mtaona sisi wenyewe tuna contribute ngapi? Corporate tax, kwa sababu akina Steam sijui hawa China wote wote lazima walipe hizo corporate tax. Sisi wenyewe lazima tulipe pay as you earn, property taxes, lakini hata ile consumption yenyewe ambayo hata yule mpiga zege kule anainywa. Ukitoa sekta ya kilimo, hakuna sekta inaweza ku create employment nyingi zaidi kuliko sekta ya nyumba. Hakuna. Sababu unapozungumzia sekta ya nyumba, naanzia aliyesoma na ambaye hakusoma, unazungumzia formal employment na non formal employment. Unazungumzia mama ntilie up there. Sekta ya nyumba inaweza kuformalize economy kwa urahisi, kwa sababu hata kama una genge lako, ukikopa tu lazima uanze kulipa ule mkopo, maanake unalazimishwa income yako uipeleke through banking system. Kwa hiyo ina affect watu wengi, ina affect developers, contractors, subcontractors, suppliers, buyers wa hizo nyumba, wote wanazama kwenye financial sector. Kwa hiyo unaideepen, unaimarisha uchumi wako.
Lakini pia inatengeneza soko lililo tayari la makampuni au viwanda vingine. Sasa unazungumza suppliers akina electricity, water, sewer, service providers, unazungumzia makampuni ya gesi, ya telecommunication leo anataka yapitishe fiber kwako, ya security, sijui DSTV, waste management, all is a ready market inayokuwa created. Lakini tunazungumzia industrialization agenda ambayo imekuwa ni agenda yetu kubwa sana. Ukiangalia kama tuki grow hii sekta yetu ya nyumba, industrialization kweli inatiki, na nitaenda nitaizungumzia kwa kina, kwa hiyo hapa nitairuka. Lakini home ownership na standard of life improvement, unazungumzia cultural transformation. Leo Mtanzania ambaye hana nyumba, hana mortgage, ndio maana watu wengine anahama kazi asubuhi hadi jioni na hana hata morali, anajua akifukuzwa kazi alichopoteza ni salary tu. Lakini ukijua kwamba ukifukuzwa kazi umepoteza nyumba na mke nyumbani au mume hakutambui, ni mgomo baridi. Tabia ina change ya watu, thinking ina change na approach yetu. Na ndio maana watu wanasema Kenya wanafanya sana kazi, they have more dates on this aspect, wana discipline ya kazi. Watanzania wana discipline ya kazi, what are they losing? Dr. Mponda, kwako nikija huwezi kuninyima chakula. Hata mjomba wako ana degree 2 akija pale, huta siku wiki nzima atakaa anakula kwako, anakuambia nimekuja kusalimu.
Pamoja na hayo, mkurugenzi mkuu pia anapata nafasi ya kueleza kamati ya Bunge ya Hesabu za Serikali ni namna gani ambavyo sekta ya nyumba kama itapewa kipaumbele itaweza na tayari imeshaanza kutoa mchango katika Tanzania ya viwanda. Je, unafahamu kwamba kuna shilingi za Kitanzania 1.3 bilioni ambazo zimewekwa katika biashara hapa Tanzania, sekta ya viwanda likilenga hasa zaidi katika sekta ya nyumba? Mkurugenzi mkuu Mchechu anafafanua.
Ukiangalia uwekezaji uliofanyika mkubwa ndani ya miaka 5 umefanyika kwenye sekta inayohusiana na mambo ya nyumba. Kuna viwanda vingi vya nondo vimejengwa nchi hii, kuna viwanda vya sijui glass, una viwanda vya rangi. Sasa hivi tumekutana na viwanda vya tiles huko, una viwanda vya gypsum, una viwanda vya cement. Nizungumzie tu cement. Ndani ya miaka 4 iliyopita almost 1.3 billion zimewekezwa kwenye sekta ya cement. Kwa nini ziliingia kwenye sekta ya cement? Kwa sababu kulikuwa na kreni nyingi, ulikuwa na construction booming kubwa, na huna sekta yote ambayo unaweza kusema imeingiza actual solid money. Wakati mwingine mwekezaji anakuja na kuambia huu ndio uwekezaji wangu, lakini ukiangalia ndani yake ameweka kitu anaita patent right value, ameweka thamani ya ubongo wake. Lakini unapowekeza kwenye viwanda kama vya simenti, it's actual money, sio tu watu. Dangote ile ni hela amewekeza pale. Kwa unazungumzia Dangote, unazungumzia Rhino Cement, sijui Kisarawe Cement, sijui Lucky Cement, unazungumzia expansion ya Tanga Cement, expansion ya Twiga Cement. Hizo investment zote zimefanyika without it, bila hata kuwa na proper policy, kwa sababu hatuna policy inayovutia sana wawekezaji, lakini zilifuata the booming industry. Kwa I'm saying kwamba tukiipiga vizuri ikawa na priority, it will give us a lot of industries. Lakini kuna demand kubwa kwa sababu ya zile gaps nilizoonyesha. Tumeongeza kwamba sekta ya nyumba tumesema tuna gap kama ya bilioni 180. Ukizungumza tu housing deficit. Zile building material peke yake huwa zinakula asilimia 60 mpaka 70. Kwa hiyo ina maana asilimia 60 au 70 ya ile deficit gap value ndiyo potential market ya industries. Tuna industry gani ambayo inatupa assurance ya such a huge potential market? Kwa hiyo nilitaka nivizungumze hivyo kwa ufupi na thamani yake na kodi ambazo zinaweza zikatuletea hata kwenye ile demand per annum ambayo tunasema kwamba tuna nyumba 200,000 kwa mwaka ambayo ni equivalent na 12 billion. Ina maana ile 12 billion tungekuwa tunaweza kudeliver ni soko la viwanda lenye thamani ya 7.2 billion. Investor yote tukimuonyesha hivyo na tukimtengenezea sera nzuri, hawatashindwa kuja kuinvest hapa.
Pamoja na mkurugenzi mkuu kuelezea hali ilivyo katika sekta ya nyumba na mchango wake katika kuimarisha uchumi, shirika lenyewe uchumi wake unasimama namna gani kifedha hasa zaidi? Mkurugenzi wa fedha Felix Maagi anapata nafasi ya kueleza kamati ya Bunge ni namna gani ambavyo shirika la nyumba katika wakati uliopita, wakati wa sasa na hali itakavyokuwa baadaye katika uwekezaji, mapato pamoja na madeni ya Shirika la Nyumba la Taifa Tanzania. Felix Maagi, mkurugenzi wa fedha, anaeleza.
Shirika lina thamani ya asset mpaka tarehe 30 Juni mwaka 2016. Thamani za asset za National Housing ilikuwa ni 3.9 trillion. Inafanya National Housing miongoni mwa mashirika makubwa sana yenye balance sheet kubwa. 4.2 trillion, hii hapo chini ile ya njano, 4.2 trillion, ambao 3.9 ni investment property, ni nyumba tulizonazo kwa ajili ya upangishaji, sio kwa ajili ya mauzo, zile ambazo kwa ajili ya upangishaji. Similarly, upande wa liability katika hiyo balance sheet Kiasi kikubwa ni mtaji, kwa sababu zile nyumba ndo zinafanya kiasi kikubwa cha mtaji. Kwa hiyo kikubwa ni mtaji wetu ambayo equity ya shirika ni kama 2.7 trillion. Na baadhi ya namba ambazo nimehighlight kwa namba ya kijani kuonyesha tu kwamba kuna element ya borrowing, kwa sababu sasa hivi uendelezaji wetu mkubwa, mwenyekiti, unafanyika kwa kuborrow fedha kutoka kwenye taasisi mbalimbali, lakini na ile 1.3 billion ni fedha ambayo tunazikusanya kutoka kwa wateja ambapo wanafanya deposit, lakini hatuja hand over zile nyumba kwao kwa sababu bado ziko kwenye shughuli za ujenzi. Kwa hiyo zinafanya around 143 billion. Kwa hiyo kwa kifupi katika hiyo balance sheet, mwenyekiti, ninachosema ni kwamba balance sheet ya National Housing ni kubwa na thamani ya asset tulizonazo ni kubwa na kila mwaka tunazidi kukua. Mwenyekiti, utakapokwenda kwenye slide nyingine utaona wastani wa asset za National Housing zinavyokuwa. Kwa hiyo kikubwa kwa nini inakuwa, mwenyekiti, wakati mpaka tunafika mahesabu ya 30th June ilitokea kwanza ni kwa sababu ya shughuli za ujenzi zinazoendelea ni nyingi, tuna miradi mingi inaendelea na hivyo hivyo inaongeza thamani kwenye balance sheet yetu, lakini vile vile ni valuation ya zile property, kwa sababu accounting standard zinatuhitaji kila mwaka ku value, unamweka independent value wa kuangalia thamani ya nyumba na kuweza kuzi adjust kwa jinsi ya soko lilivyo. Lakini vingine nimeshakiongea kile kwamba upande wa liabilities ni kwa sababu ya mikopo, lakini na pesa tunazozipata kwa wateja wanaotaka kununua nyumba. Kabla hujamkabidhi mtu nyumba, mwenyekiti, bado ni hilo ni deni, anaweza kuhitaji hela yake point yoyote ile.
2010-11 ndipo ambapo anaturudisha mkurugenzi wa fedha Felix Maagi hivi sasa, lakini pia anaieleza kamati namna gani ambavyo shirika limeendelea kukua siku baada ya siku mpaka kufikia mwaka huu tunapozungumza 2017.
Mwenyekiti, nimechukua kama miaka 5, nimerudi nyuma kuanzia 2010, 2011. Hii column ya mwisho ni kwa sababu tu hizi ni management account hazijawa audited. Hiyo miaka mingine yote imeshakuwa audited na CAG, lakini nikasema kwa huu mwaka tuliopo miezi 6 ya mwanzo tuko wapi? Kwa hiyo ukiangalia trend ilivyo ni kwamba in terms of revenue tunakuwa, shirika linakuwa sana in terms of revenue, na mwaka huu tunategemea japokuwa ni miezi 12, lakini mwenyekiti, tuna uhakika tutatengeneza revenue kubwa hata kuliko miezi 18 iliyopita. Ndio trend ilivyo sasa hivi ya National Housing kwa sababu ya uuzaji wa nyumba. Ile ambayo nimehighlight kwa njano ni cash operating profit. Hili shirika linatengeneza faida, mwenyekiti. Hili shirika linatengeneza faida, na tutakapokwenda kwenye slide nyingine utaona sasa kutokana na faida hiyo namna gani National Housing mlipaji mkubwa wa kodi ya serikali, especially kwenye corporation tax. Kwa hiyo utaangalia trend na yenyewe kutoka bilioni 7 2010 mpaka sasa hivi kifika mwisho wa mwaka tunakuwa tunaongelea bilioni mpaka 40 kwa mwaka na zaidi, na nia yetu ni kuendelea kuwa profitable hivyo hivyo. Kingine nitaskip kingine, asset nimeshaziongezea, labda nikimbie kwenye hiyo gearing ratio. Kuna ratio hapo nimeandika gearing ratio. Gearing ratio, mwenyekiti, ni una compare madeni ulionayo ni asilimia ngapi kwenye mtaji wako, ndio gearing ratio. Na hii huwa tunaiweka kwa sababu watu wanafikiria National Housing ina madeni makubwa sana ya kutisha. Gearing ratio ni madeni ulionayo vis-a-vis mtaji wako. Kwa hiyo mpaka tunavyoongea sasa hivi, mwenyekiti, ni wastani wa 9%. Kwa maneno mengine ni kwamba madeni yetu ni 9% tu ya mtaji wetu. Lakini ungeamua kuangalia madeni yako katika mali yote ulionayo, yani kwenye total asset ni 6%. Kwa hiyo katika real estate industry, mwenyekiti, ni ratio ndogo sana.
Miradi ya shirika la nyumba imeendelea kukua kwa kasi na inaonekana katika maeneo mengi nchini Tanzania. Miradi hii ambayo imewekeza fedha ambazo zinafikia takriban bilioni 700 inaendelea naendelea kuboresha makazi na maisha ya Mtanzania. Fedha hizi zinatoka wapi? Je, ni kutoka kwa mpangaji anayelipia kodi yake? Hilo nataka kulijua. Mkurugenzi mkuu wa Shirika la Nyumba la Taifa Nehemia Kyando Mchechu anafanua juu ya hili, lakini pia anaeleza fedha hizi zinavyopatikana na namna gani ambavyo shirika limeendelea kusimama na halijayumba wala kutetereka mpaka tunavyozungumza hivi sasa.
Kwa sababu kodi kama kodi ya nyumba haitupi uwezo huo wa kuweza kujenga miradi mingi. Mpaka sasa hivi miradi yote tulio commission kwa kipindi cha miaka 5 ambayo tume roll out miradi kwa kasi sana, Ni inakaribia bilioni 700. Wastani wa kipato chetu, kwa sababu kwenye profit ilikuwa ndogo, sasa hivi ndio imekuwa, lakini ukichukua wastani ukaweka straight line ni kama bilioni 10. That's a straight line, kwa sababu kule mwanzo tulikuwa tunatengeneza sijui bilioni 1, bilioni 7, bilioni 5, which means tungekuwa tunategemea kwamba ile profit ya mwisho ndio twende tukafanye miradi. Hii miradi ambayo tunazungumza ni bilioni 700 divided by 10 billion inge to take 70 years. Na ndio maana tulikuwa tunazungumza mfano wa Marekani. They are the rich country but also they are the largest borrowers. Kwa sababu you can't learn without borrowing. Na matajiri wote hawa ndio wanaongoza kwa kukopa soko la Tanzania. Kila anayejiita bilionea ndio wakopaji wakuu. National Housing ya zamani ilikuwa inapata ruzuku kutoka serikalini ilipojenga zile nyumba zote nchi nzima. Ya leo haina ruzuku hata senti 5, wala sina exemption cha hata kimoja. Tunachokifanya ni kutengeneza faida kwenye high class na commercial properties na malls. Ile faida ndiyo inatupa nguvu ya kwenda kujenga hizi nyumba za affordable ambazo bado zinalalamikiwa kwamba bei juu kidogo, nayo nitaifafanua kwenye few slides mbele. Ndicho tunachokifanya. Kwa hiyo hapa, kwa nini natengeneza faida nzuri hapa? Kwa sababu lile jengo kwa sehemu kubwa ni maofisi, zile two blocks ni ofisi square mita 47,000. Sawa. Lakini pia tuna retail space kubwa square mita 27,000. Sehemu ya shopping mall. Na tunafikiri shopping mall ile tutafanikiwa kwa sababu iko strategic kuliko hata Mlimani. Sehemu nyingine ni hotel tulionayo. Lakini pili tuna zile apartment. Zile apartment hatukumlenga Mtanzania wa chini. Tulilenga wale ambao they are able to pay. Kwenye apartments tumeuza, Pius, tumeuza asilimia ngapi? Asilimia 77 ya zile apartment zimeshauzwa. Kwenye vision yetu ya affordable housing ni kujenga affordable housing kwenye kila wilaya ikiwezekana. Kwa sababu ndivyo ambavyo unaweza kufanya wealth distribution. Tunaweza tukagawa rasilimali za nchi. Na tulipoanza ujenzi, kwa sababu tulikuwa na ndoto hiyo, ndio maana utakuta haikujalisha sana kwamba wapi kuna soko kwenye affordable housing. Ilijali kwamba wapi wameshachangamka kutupa ardhi, kwa sababu tutafika kila wilaya anyway. Kwa hiyo it doesn't matter, tuanze na walio tayari. Of course kuna sehemu zingine umeanza walio tayari, lakini market yake purchasing power ni ndogo kidogo ukilinganisha na mikoa mingine ambako ilikuwa ni kubwa. That is our vision, na bado hiyo vision inasomeka kwenye strategic plan yetu. Tuna believe kwamba ndio wealth distribution. Ya pili tukasema kwamba tunataka price zetu zi range kati ya 30 million to 49 million VAT exclusive. Na izungumza VAT exclusive kwa sababu element ya VAT sio yetu. Lakini pia kumbuka, katika kila cement niliyonunua, katika kila kitu nilichonunua tayari kuna VAT. Alafu nyumba mpya unaponunua tena ndio unapigwa VAT. Zanzibar nashukuru wametuonyesha njia. Zanzibar hakuna VAT ukinunua nyumba. Package yetu ya affordable housing tunakupa nyumba na titled land. Leo hii watu wao wanasimama wanasema mimi bwana ninaweza kujenga mwenyewe nyumba kwa milioni 20 au 30. Anasahau kwamba ardhi hajaihesabu, anasahau kwamba miundombinu ya pale either ananufaika na miundombinu iliyopo au ni miundombinu ambayo hata gari yako haiwezi kuingia. Nyumba zetu sisi ziko full connected na electricity na water. Mtu anapozungumza kwamba najenga nyumba yangu kwa milioni 20 30, hazungumzi hizi gharama. Na zilikuwa zinatuongezea gharama kubwa. Nashukuru juzi Mheshimiwa Rais Mtwara ametoa hilo tamko na tunajaribu tunasubiria waandike kabisa barua toka Ikulu isaidie ili hii tuwe tunapata bure, kwa sababu itamsaidia mwananchi asichajiwe. Maana sisi tukilipia umeme na clean water, ile cost yote tunaibuild, tunaipass kwenye nyumba ili mwananchi atulipe. Nyumba zetu zina sewer system. Nyumba zetu zina main road connection mpaka V street. Mkipita pale Kibada, ndani ya zile nyumba paving stone zote zina taa za barabarani. Hakuna kijiji Dar es Salaam ambacho mtu amenunua kwa milioni 30, milioni 40 nyumba na kina taa za kwenye mtaa na kina paving stones na kina nice neighborhood. Hapana. Kwa hiyo hizi factor ndizo tunazoziuza mle, lakini pia tumealign financing. Kweli hatuna uwezo wa kukupa ukatulipa taratibu taratibu. Of course tumeanzisha sasa mpango wa TP, lakini ndio maana tuna watu mpaka haya ma insurance company ambayo tunajaribu kushirikiana nayo.
Mkurugenzi mkuu wa Shirika la Nyumba la Taifa Tanzania. Ndipo ukaja wasaa sasa unaosubiri wa wabunge kuuliza maswali yao kuelekea kwa Shirika la Nyumba la Taifa. Wa kwanza anakuwa ni Mheshimiwa Japhet Asunde, Mheshimiwa mbunge wa Vwawa. Yeye ana ya kwake ya kuulizwa ambayo moja kwa moja anajibiwa na mkurugenzi mkuu wa Shirika la Nyumba la Taifa Nehemia Kyando Mchechu.
Swali langu la kwanza, katika kipindi cha miaka mitano iliyopita, malengo yenu hasa yalikuwa kutengeneza miradi mingapi ambayo ingeingiza shilingi ngapi na imekuwaje katika hali halisi? Hilo la kwanza. Lakini la pili, sambamba na hilo hilo, La pili, ningependa kujua malengo hasa ya taasisi katika kipindi hiki cha serikali ya awamu ya tano ni kujenga nyumba ngapi au maofisi mangapi? Basically nataka nijue target yenu ni nini katika hiki kipindi cha miaka 5 na how much are you expecting to invest katika hiki kipindi cha miaka 5.
Haraka haraka niseme ndani ya miaka 5, ukiangalia miaka 5 ya mwanzo ya mpango mkakati wetu ilikuwa ni kujenga nyumba 15,000. Tukisum up miradi yote unapata kama nyumba na hizi commercial tukazi convert kwamba ingekuwa inamaanisha nini kwenye residential unit, inatoka kama 9,000. Kwa we achieved 50% above, almost ni 9,000 na 11,000. Nafikiri ni 9,700 hivi inafika huko. Kwa hiyo hatuku achieve 15,000, lakini we were close there. Lakini sasa hivi tuna mpango mkakati wa miaka 10. Katika miaka 10 tumejiwekea lengo la kujenga nyumba 30,000. Kwenye ilani ya serikali iliyoko madarakani ni target ya nyumba 10,000 ndani ya miaka hii mitano, na mitano mingine tutapewa target nyingine, lakini sisi jumla tujiwekea 30,000. Tumekuwa na changamoto tu ya financing kama nilivyoieleza hapo, kwa sababu mpaka sasa hivi ni kama tunapambana kumaliza miradi ambayo tulikuwa nayo, na ni kwa sababu tu ya financing imekwama. Na hii financing nafikiri ni mpito tu, kwa sababu financing yetu sisi hatuhitaji government guarantee kabisa, na benki zinachukua risk kama zinavyochukua kwa mtu binafsi. Kwa hiyo mtu anapokuwa anaogopa kutoa approval ni kwa sababu tu ya woga. Na zamani of course tulikuwa turudi kuomba approval, siku hizi tunalazimika lazima turudi kupata approval. Nafikiri tukiclear hii backlog tutaenda vizuri.
Mheshimiwa Munde Tambwe naye anapata nafasi ya kuzungumza akieleza mitizamo aliyokuwa nayo kabla ya ziara hii. Alafu baada ya hapo anaeleza alivyohakikishiwa.
Shirika lina grow vizuri tofauti na tulivyokuwa tunasikia mtaani. Nimesikia kwa watu wengi wa maana kabisa. Ina nani, National Housing ina crash. Madeni ni makubwa. Leo tumekuja kuangalia wana 9% tu ya deni la mtaji wao. Mimi nimebaki nimeshangaa. Kwa hiyo habari zinazosemwa mtaani ni tofauti. Hata kuna siku walikuja Dodoma, mimi nilifuatwa na watu kabisa kabisa kabisa, tukaambiwa ili shirika linakufa, mnawatetea kitu gani? Mnawapongeza nini? Linaenda kucrash, mtaona aibu. Kwa hiyo vitu vingine mtakuwa mwe mnasema, mnakaa kwenye vipindi vyenu mnatangaza nyumba, lakini mnatangaza na mambo yenu, watu waweze kuelewa. Kwa kweli huko mtaani mnasema vibaya, wala sio siri. Lakini leo tumekuja kuona kwamba ni 9% tu za mtaji ndio mnazodaiwa. Ni kitu ambacho mimi kwa kweli sikutegemea kabisa. Kwa hiyo tuwaombe kwa Mwenyezi Mungu mfanye kazi vizuri, muendelee na kasi hii ya John Pombe Magufuli. Naona mnaenda nayo vizuri. Na kwa sababu mwenyekiti wa bodi pia tunamwamini, tunajua ni mchapakazi, basi tunaombea kila laheri. Kwa kweli mimi sina maswali, nimetosheka kabisa na hii nani yao waliotupitisha. Kwa kweli tunaendelea kuwapongeza, waendelee kufanya kazi vizuri kwa ajili ya kulinda hizo pesa za Watanzania.
Mheshimiwa Felista Bura, yeye kwa upande wake analisifia Shirika la Nyumba la Taifa, lakini pia anataka kujua kwa wale ambao ni wapangaji wanaokwepa kulipa kodi au wanachelewa kulipa kodi, shirika linachukua hatua gani juu yao? Na majibu yake anayapata moja kwa moja kutoka kwa mkurugenzi wa milki wa Shirika la Nyumba la Taifa, Hamad Abdallah.
Zile nyumba za Medeli, hakuna nyumba kama za Medeli Dodoma. Na anapojenga tena kule Yumbo, ninajua anaibadilisha sura ya Dodoma kabisa. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana watu wa National Housing kwa kazi nzuri ambayo mnaifanya. Lakini pia naamini kabisa kwamba National Housing wanamiliki nyumba ambazo zimepangwa, wamepangisha kwa watu. Vipi ulipaji kodi kwa nyumba ambazo mmezipangisha? TANESCO waliambiwa kata umeme kwa watu wasiolipa bili. Na nyie ondoeni vyombo vya watu kwa wasiolipa kodi. Si ukulizungumzia hilo, kwa hiyo ningependa kujua hali halisi.
Kwa ujumla tunafanya vizuri sana kwa ukusanyaji wa mapato ya kodi ya pango. Wastani toka mwaka 2011 Januari mpaka mwezi uliopita wastani wetu ulikuwa ni asilimia 98.47. Lakini kwa mwaka jana tumefanya vizuri zaidi, ni zaidi ya asilimia 99. Tuko asilimia 99 point kama 6 hivi. Kwa tunafanya vizuri sana pamoja na kuwa kuna challenge za ukusanyaji. Watu wetu wanajituma sana na ndio maana tumeweza kufikia. Lakini mbali ya hivyo si vibaya nikasema kuwa vile vile pato linalotokana na kodi ya pango limekuwa likiongezeka. Mwaka 2010 wakati mkurugenzi mkuu anaingia madarakani, Ukusanyaji wetu wa kodi kwanza ulikuwa ni chini ya 50%, lakini kile ambacho tulikuwa tunafanya billing kwa mwezi ilikuwa ni chini ya bilioni 2.6. Sasa hivi billing yetu iko bilioni 8.7 na makusanyo ndio hayo ambayo wastani ni 98%. Kwa ujumla, pamoja na hizi challenge nyingine, lakini tunafanya vizuri sana.
Mwenyekiti wa kamati ya Bunge ya Hesabu za Serikali Daktari Haji Mponda anafanya majumuisho na mahitimisho katika ziara hii baada ya kuyasikia yale ambayo walitaka kufahamu juu ya Shirika la Nyumba la Taifa, naye alikuwa na haya ya kusema. Dr. Mponda, karibu.
Katika kamati ambazo tunakuwa wakali sana katika bunge, mojawapo ni kamati ya PAC. Na Mheshimiwa Spika katika kipindi hiki ameteua kamati hii kutegemea na utaalamu, sio wengine, sio wataalamu, pengine ni mazingira tu yametukuta. Kuna wataalamu wamebobea sana kwenye masuala ya uhasibu na ukaguzi wa mahesabu, lakini leo mmewafilisi kabisa. Kwa maana yake ni kwamba presentation yenu kwa kweli mmejipanga vizuri sana. Lakini pamoja na pongezi, na mimi niendelee kumpongeza Mheshimiwa Blandina Nyoni ambayo ni board member, board chair mpya. Kwa kweli serikali walifanya uteuzi hawakufanya makosa. Mama huyo ana uwezo mkubwa kwa kuwa nimefanya naye kazi karibuni mwaka mmoja na miezi 9 hivi, Wizara ya Afya. Ana uwezo mkubwa sana wa kusimamia kitu ambacho amepewa. Kwa hiyo management, mkimpa ushirikiano wa karibu, mnaweza kuwa na matokeo makubwa zaidi yaliyokuwepo sasa hivi. Sekta ya nyumba inatoa ajira kubwa sana katika uchumi. Na ukiangalia hata mchango wa shirika hili kwenye pato la taifa. Lakini sekta ya nyumba haimo katika vipaumbele vya serikali na ile vision ya 2025 haimo. Kwa hiyo mwenyekiti wa bodi, kwa hiyo mojawapo ya kazi ambayo tunategemea utakayefanya ni mtoke na sera ya nyumba. Kwa kutokuwa na sera ndio maana haya yote yanajitokeza. Mwenzangu mjumbe hapa Bura ameifafanua zaidi, lakini tukuombe mojawapo wa kazi ambayo sisi tutakupima ndani ya miaka miwili mitatu, basi tutoke na sera ya nyumba. Kwa kusema hayo, kamati imeridhia sana na utendaji wa shirika, lakini hata taarifa zenu za mahesabu zimetupa picha kabisa kwamba shirika linakwenda vizuri sana. Nakushukuru sana.
Mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Shirika la Nyumba la Taifa Tanzania, Mama Blandina Nyoni, ndiye ambaye alipata nafasi ya mwisho ya kutoa shukurani zake binafsi, lakini pia kwa niaba ya Shirika la Nyumba la Taifa Tanzania, akitoa ahadi ya utendaji uliotukuka katika yale ambayo kamati imependekeza, lakini pia katika kuboresha maisha na makazi ya Mtanzania. Na tumsikilize Mheshimiwa Blandina Nyoni.
Tumepokea yale ambayo ni mapendekezo na maelekezo, tutayafanyia kazi, lakini niwahakikishie kwamba wajumbe wa kamati hii kwamba swala la sera ni swala muhimu sana, litapewa kipaumbele katika bodi yangu. Lakini swala lingine ambalo ni swala muhimu, Tanzania wa kawaida aweze kupata nyumba, aweze kuona nyumba yake yenyewe. Kwa hivyo kitu ambacho tunajielekeza sasa ni kuhakikisha kwamba tunatafuta teknolojia rahisi ikiwa ya hydroform, ikiwemo kutengeneza nyumba za hydroform na teknolojia nyingine zilizopo ambazo tunaweza tukawafanya Watanzania waweze kuafford kununua nyumba. Lakini pia tunategemea kwamba na ninyi wenzetu mkiwa wajumbe kwenye halmashauri zenu mtatusaidia kuhakikisha kwamba kila halmashauri inapotupa kiwanja imeweka miundombinu husika kama maji, umeme umesogea na Mheshimiwa Rais juzi alisema hilo kwamba ataanza yeye mwenyewe kwa kutusogezea miundombinu yote pale Dodoma makao makuu, kwamba kila tutakachojenga kwenye kile kiwanja tulichopata na viwanja vinginevyo, yeye atahakikisha kwamba serikali inasogeza miundombinu. Na pia akasema vivyo hivyo na halmashauri zifanye hivyo. Kwa tunatarajia mkiwa kama wajumbe kwenye halmashauri mtatusaidia sana kuhakikisha hili linafanyika na litarahisisha upatikanaji wa nyumba kwa bei nafuu. Niwashukuru pia Kwa pongezi mlizonipa, naomba niwaahidi sitawaangusha. Sitawaangusha wahasibu wenzangu na pia sitawaangusha wajumbe wote, waheshimiwa wabunge.
Mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Shirika la Nyumba la Taifa Tanzania Mama Blandina Nyoni akitoa shukurani za kwake binafsi na kwa niaba ya Shirika la Nyumba la Taifa la Tanzania. Baada ya mazungumzo ya ndani humu, sasa tunakwenda na kamati ya Bunge ya Hesabu za Serikali kutembelea miradi ya Shirika la Nyumba la Taifa ambayo ipo katika mkoa wa Dar es Salaam, kujionea imefikia wapi, inakwenda wapi, mazungumzo yaliyozungumzwa hapo awali, fedha hizo zinatumikaje. Na baada ya hapo watakapokwenda bungeni, naamini wewe mtazamaji utapata taarifa ile ambayo unataka kusikia juu ya maendeleo ya Shirika la Nyumba la Taifa. Mipango mkakati, nyumba 30,000 ndani ya miaka 10 ndiyo malengo. Kwa niaba ya wenzangu wote ambao tumeshirikiana kuletea kipindi hiki cha Maisha ni Nyumba, tunasema asante sana. Jina langu mimi ni Ephraim Kibonde. Kumbuka siku zote tunasema maisha ni nyumba, na tukutane tena wakati mwingine.
Kwa maoni au ushauri kuhusiana na kipindi Maisha ni Nyumba, wasiliana na Shirika la Nyumba la Taifa kwa anwani ifuatayo.